Mabasi zaidi ya 10 mkoani Kigoma yanayofanya safari zake katika mikoa mbalimbali yamezuiwa kuanza safari kwa zaidi ya saa 2 na LATRA katika stendi ya mabasi Kigoma kwa kosa la kutoanza kutoa tiketi mtandao ambazo zimeanza kutumika hivi karibuni.
Hatujui mbadala wote, magari yanatolewa bila, yani hatuelewi kwa kifupi. Yani kwa kifupi mimi sielewi.
Sio sawa, hatutendewi haki. Hatutendewi haki kabisa mzee. Kwa sababu kawaida ya LATRA inatakiwa wakague kwenye vyumba vya kukatia tiketi, sio kwa abiria. Mnaumiza abiria kwa sababu masaa ya kutoka saa 12 kamili. Sasa inakuwaje mpaka sasa inakuwa hivyo? Mpaka saa 2 kasoro tunakuwa hivi. Serikali hamtutendee haki.
Kwanza mimi naitwa Amani Mwakalebela, ni kaimu afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Kigoma. Kwa takribani mwaka mmoja na nusu sasa tumekuwa tukitoa elimu na kuhimiza matumizi ya tiketi mtandao. Matumizi ya tiketi mtandao ni matakwa ya kisheria kwa mujibu wa sheria ya LATRA, sheria namba 3 ya mwaka 2019 inataka kila mmiliki wa gari la abiria basi atakapokuwa anafanya biashara yake ya usafirishaji atoe tiketi kwa njia ya mtandao au kwa njia nyingine, kwa jina lingine tunaita tiketi za kielektroniki. Sasa mamlaka imeshafanya kila lililo ndani ya uwezo wake kuhakikisha kwamba utekelezaji wa matakwa haya ya kisheria unafanyika. Mamlaka imeshafanya vikao na wasafirishaji kwa kutumia vyama vyao ikiwemo Tanzania Bus Owners Association au kwa kifupi inaitwa TABOA. Lakini wiki hii pia nilipita kwenye ofisi zote za mawakala wa mabasi kujiridhisha kama wameanza kukata tiketi, lakini pia nilitoa angalizo kwao kwamba kama hamtaendelea kukata basi mamlaka kuanzia siku za hivi karibuni itaanza kuchukua hatua. Na kwa sababu mwezi wa saba ilikuwa tayari tulisema kuanzia mwezi wa saba tutakavyoanza basi tiketi mtandao kila basi hilo linatoa. Tunavyozungumza tunakaribia mwezi wa 8, lakini walio wengi katika stendi yetu ya Kigoma hawatoi tiketi mtandao. Basi kwa kuzingatia hilo, mamlaka leo imefanya operation ya ukaguzi, na wale ambao hawajapatikana na ukaguzi, mamlaka iliwazuia kuanza safari mpaka tupate kwanza commitment kutoka kwa wahusika kwamba ni lini wataanza kutoa tiketi. Sasa kwa hatua ya kwanza, mamlaka iliruhusu yale mabasi ambayo yameanza kutoa tiketi, kwa sababu kuna ambao tumekuta wana mashine hawatoi tiketi. Tukasema hamtatoa mabasi yenu mpaka tuone hizo mashine zinatumika. Kuna wale ambao mashine ilikuwa inatumika lakini bado wamechanganya na tiketi za zamani. Tukawaambia hizi tiketi za zamani zote zibadilishwe. Kwa hatua ya kwanza tuliotoa yale magari ambayo yamefuata utaratibu tulioweka. Kwa hatua ya pili tukataka commitment sasa kutoka kwa wale ambao hawajaanza kutumia wala mashine hawana. Basi nao wametupa commitment zao. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuambia hao wasafirishaji vile walivyoahidi ndio ambavyo mamlaka itafuatilia. Kuna ambao wameniahidi mpaka Ijumaa, kuna ambao mpaka Jumamosi, kuna ambao mpaka Jumatatu. Kwa kama utakuwa hujatoa tiketi mtandao zaidi ya ile siku ambayo uliahidi, kwa sababu hiyo ahadi sijatoa mimi, nimewaambia wao ndio wajicommit. Kwa sababu wamenipa commitment, mimi nitaishi katika commitment yao. Kwa wastani hapa kulikuwa kuna asubuhi kuna basi kama 20 kwa wastani, sivyo? Sasa katika hizi basi ambazo nimekuta kabisa zinakata tiketi na hamna shaka. Kwanza kampuni ambayo imekuwa inakata vizuri kabisa tiketi ni Ifola. Ifola wamefuatiwa na Adventure. Lakini shida iliyopo kwa Adventure, tumekuta baadhi ya magari yamekata, baadhi ya magari njia nyingine hawajakata. Hilo kidogo limetusikitisha. Lakini tumekuta kampuni ya Saratoga pia ikitoa tiketi mtandao.
Mimi naitwa Dr. Ibrahim, natokea Mwanza, ila niko safarini kuelekea Mpanda. Sisi kama abiria tunaheshimu sheria, lakini sheria huwa sio mwisho wa kufikiri. Inapokuwa inatokea emergency kama hii na watu wanakuja kuzuiwa kutembea kwa sababu ya tatizo la tiketi, ni swala ambalo mimi binafsi limenikera sana. Ilibidi ichukuliwe hatua nyingine mbadala. Lakini kuna watu hapa wanasafiri kwenda mikoa mbalimbali, kuna watu wanaenda kwenye matatizo, kuna watu wanaenda kwenye wagonjwa, unakuja kuwazuia kwa sababu ya swala la tiketi. Ni vema wangefanya utaratibu mwingine, kama gari ambayo haina tiketi mtandao ingepigwa faini ili wajifunze siku nyingine waingie wasiingie kwenye tatizo hilo. Sisi tuendelee na nini na safari. Lakini sasa hivi tunakuja kuzuiwa hapa, hatujui mbadala wote, magari yanatolewa bila, yani hatuelewi kwa kifupi. Yani kwa kifupi mimi sielewi. Unajua sheria iko hivi, kama kuna kitu kimekaidiwa, si ndio hivyo, inabidi Ile gari ambayo imekaidi swala hilo, kwa sababu ni taarifa ambayo imeshatoka, basi ipigwe faini, siku nyingine wasirudie. Kulikoni kuweka watu zaidi ya mamia hapa, wengine wanaenda mbali.
Bishop Oscar ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mbeya. Na kweli jambo hili limekuwa kadhia kwa abiria kidogo, limeleta sintofahamu. Ni kwamba wamiliki wa mabasi walishaelekezwa nini cha kufanya kuhusu swala hili, lakini inaonekana hakuna mawasiliano kati ya wamiliki wa mabasi pamoja na hawa vijana wanaokata tiketi. Kama wangelikuwa wametoa elimu kwa vijana wao na wakaambia sasa badilikeni, kwa sababu serikali inahitaji watu wapate tiketi kwa njia ya mtandao au kwa njia ya hiyo mashine ya FD. Lakini inaonekana wamiliki wenyewe ndio wamefanya tatizo hili liwe gumu kwa kiasi hicho. Kwa hiyo serikali inatimiza wajibu wake. Hawa ni watu wanaofanya kazi na lazima watekeleze taratibu za sheria ya nchi. Kwa hiyo na sisi kama kiongozi wa dini, mfano kama mimi hapa, nimejaribu kushauriana nao ili abiria waondoke, na wamejaribu kutoa elimu na wanaongea na wamiliki wa mabasi kwamba wajaribu kutii sheria bila shuruti.